Hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvunalo. Yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
Tafadhali, naomba usipige kelele tu. Tu. Sasa kupiga kelele majirani watasikia tu. Sasa mnunulia katika gani tu?
Pasco, mtaharibika, Pasco, Pasco.
Tunu. Naomba unisikilize basi Tunu. Tunu. Naomba unisikilize Tunu.
Pasco, mtaharibika, Pasco, Pasco, mimi.
Tunu. Naomba unisikilize basi Tunu.
Pasco, Pasco, Mungu, Pasco, mimi.
Tunu. Tatizo limeshatokea.
Pasco, mimi nabembeleza siku.
Ah, Tunu. Ah, Tunu, tafadhali Tunu. Tunu. Ukiongea kwa sauti watu watasikia Tunu. Mimi katika hali gani mimi? Mimi sijui nini cha kufanya, ndio maana nakusubiri wewe mpenzi wangu unisaidie nijue nafanya nini. Ni tukio la bahati mbaya, mimi sikukusudia kuua. Tunu.
Wazo.
Waza. Unahisi itasaidia?
Alikuwa kosa langu mpenzi wangu, ninatoka chozi. Alikuwa kosa langu mpenzi wangu, ninatoka chozi langu mume wangu, naumia moyo, hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvunalo, yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
Umeona ndugu yangu, baada ya kuona kwamba nimefanya haya makosa, ikabidi nikutafute wewe rafiki yangu. Na unavyojua watoto wa kike, mimi siamini kabisa kama anaweza kukaa na hiyo siri muda mrefu. Kwa ndio maana nikutafuta ndugu yangu unisaidie hata kimawazo, sababu sijui nifanye nini.
Pasco, aisee, uamuzi ulioufanya hakika hujanibariki hata kidogo. Hawa wanawake sio watu wa kuamini hata kidogo. Usingempa siri nzito kama hii. Nakwambia umeshafanya mistake ndugu yangu.
Ndugu yangu, naomba unisaidie, ndio maana nimekutafuta. Nilijua nimeshafanya kosa. Naomba unisaidie tafadhali.
Na kwa kuwa umeniamini mimi kama rafiki yako. Anyway, nadhani kabisa kwa tumejinasua mikononi mwa polisi.
Itakuwa Tony, una uhakika jua hilo kitu kitafanikiwa?
Kabisa. Kabisa, lakini hakikisha mke wako hajajua lolote kuhusu hili jambo. Sijawahi kuangusha hata siku moja. Maji tumeshavulia nguo, shati tuyaoga. Yaani hapa tunajinasua mikononi mwa polisi na vile vile mikononi mwa mke wako.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Hii ni siri nzito.
Ayo wewe.
Ni hatari.
Noma.
Ni hatari.
Noma sana. Kwa hiyo kuna issue moja wangu mimi inaniumiza kichwa mshikaji wangu.
Ishu gani?
Najaribu kufikiria swala la kupotea kwa huyu mtoto wa Rebeka. Hivi inakuwaje kuwaje?
Unajua nini? Sio wewe tu. Yaani hapa kitaa kizima. Sio hili swala la kupotea mtoto wa Rebeka.
Sema unajua nini di? Hapa kuna issue ya imani za kishirikina.
Niambie.
Hii issue itakuwa inahusika kabisa.
Na hisi zitakuwa zinahusika kabisa, kwa sababu ukija kuangalia hapa katikati kuna kamvumo kalitokea. Watoto wadogo wakawa wanatekwa. Mtoto akipotea ukija kukuta ameshakufa. Sasa unajiuliza watoto wadogo kama hao wana hatia gani?
Kweli inauma. Ni jinsi gani mama yake anavyoumia.
Ah, yule sister anaumia sana ise.
Kwangu dagaa leo tamu. Angu piga kila siku. Mke wangu, najua hii hali uifurahie, lakini unajua siku zote kwenye maisha, maisha ni hatua, mke wangu, na sio kweli kwamba wote waliofanikiwa hawakupitia hizi hatua, lakini ni uvumilivu tu. Naomba univumilie, na kila siku naona jitihada za mimi mume wako ninazozifanya. Nafanya biashara kutwa kucha, ili mradi tu nikutunze mke wangu. Kwa hiyo naomba univumilie, hichi ni kipindi cha mpito tu, na tutakaribia mafanikio. Lakini unapokuwa katika hali hiyo, mimi sijisikii furaha pia. Tunu. Tunu.
Habari yako?
Nzuri.
Safi tu. Unakwenda wapi sasa?
Naelekea sokoni.
Huku unatoka ni nyumbani?
Nyumbani.
Kama hautajali naomba nikupatie business card yangu alafu tuwasiliane baadaye.
Sawa, hamna shida.
Asante. Utanipigia.
Sawa. Mimi nilivyokuwa nje.
Unafanya kazi zako tu shughuli nje hapo unaambia umenimiss tena.
Sasa nimekumiss, nitakuja kumisi mume wangu.
Ndio maana nakupenda sana. Asante. Niambie.
Poa. Baby. Nilikuwa naomba niazime simu yako mara moja.
Umeanza na muda wote tu simu, muda wote unazima simu.
Bana. Mama, tunaongea na mama tu kidogo.
Ah, unaongea na mama? Hivi kwanza naendeleaje?
Mama anaendelea vizuri ila nataka nimpige tena, sitaja msitu wa mama.
Unadeka kwa mama yako wewe. Umesikia baby? Mbona ongea lakini usimalize vocha hii.
Aya, sawa, asante.
Sawa. Ah, asante.
Aya.
Fanya fast basi.
Aya.
Haya.
Nzuri, niambie. Unaongea na Tunu, yule mdada uliompa namba yako jana, maeneo fulani ilivyokuwa kwenye gari. Mimi niko poa, sijui wewe. Kuonana baadaye. Sawa, ila sijui saa ngapi. Ah, sawa, utanijulisha.
Hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvundalo.
Nimeshafika nyapo.
Huko ndo nyumbani kwenu? Okay, poa.
Haya.
Yeah.
Hapa mimi naenda zangu.
Okay.
Bye.
Thank you.
Poa, mimi naenda.
Okay, poa.
Unakuja kwangu mimi sasa hivi umelewa?
Mimi nimelewa. Bwana chukua tukalala.
Unakuja kwangu? Kwani umekuja kwangu umelewa? Kwangu umeanza.